Ninakukaribisha mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ndiye jicho lenu la kuweza kuangalia yale ambayo yanaendelea katika taifa letu ili niweze kuwapasha. Kama wewe ni mgeni, please consider subscribing. Kama uliweza kupiga subscription na tunaendelea kusemezana, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Wapenzi watazamaji, sote tunajua kwamba William Ruto ameweza kuleta kampuni ya India hapa nchini ya Adani. Ameweza kuipea JKIA iweze kusimamia for the next 30 years. Ameweza kuipea vile vile hiyo kampuni ya Adani Mombasa Port, ama ukipenda kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, bandari ya Mombasa, pale ambapo ferry ports huwa zinafika kuleta mizigo. Vile vile Rais Ruto ameweza kupeana kampuni ya kusambaza nguvu za umeme hapa nchini ya Ketraco. Kando na Ketraco, William Ruto ameweza kupeana kampuni nyingine ya kusambaza nguvu za umeme ama ukipenda stima ya KenGen. Kando na KenGen, William Ruto ameweza kupea Adani usimamizi wa Social Health Insurance Fund, hii ambayo William Ruto anatulazimisha tuweze kutoka NHIF tuelekee SHIF. Mambo yamechemka. Sasa maseneta wameweza kukuja kwa sauti moja, kisha wakaweza kukataa hatua za Rais William Ruto kukodishana uwanja wa JKIA kuelekea India. Hawa maseneta ambao walikuwa kwenye kamati ya bunge wameweza kujitokeza na kusema kwamba Rais William Ruto hapaswi kuweza kukodishana uwanja wa ndege na badala yake anapaswa kuweza kuwasikiliza wananchi. Jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti la The Saturday Standard liliweza kuripoti mambo mengi, Adani fireworks. Alafu hapo hivyo wakasema kwamba Kenyans have overwhelmingly rejected a planned takeover of Kenya's Premier Jomo Kenyatta International Airport by Indian conglomerate, and the deal should be cancelled immediately, senators tell the Transport CS Cabinet Secretary Davis Chirchir, who was at pains to defend the controversial plan during a heated inquiry. Mnamo siku ya Ijumaa, waziri wa uchukuzi Bwana Davis Chirchir aliweza kufika bungeni kwenye kamati ya seneti ya barabara kuweza kujibu maswali kutoka kwa maseneta, mbona William Ruto aliweza kuamua kupeana uwanja wa ndege, yani kitu ambacho Wakenya nao wanajisifia kwamba tuko na uwanja mkubwa, wao wakapeana kuelekea India. But now after listening to all explanations from Davis Chirchir, maseneta hawa waliweza kuconclude hivi, wanamtaka Rais Ruto aweze kusitisha mchakato wa kuweza kupeana Adani, yani kupeana JKIA kuelekea India kwa miaka 30. Mmoja wa maseneta ambaye alikuwa kwenye kikao anaitwa Ledama Olekina. Ledama Olekina aliweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii msururo wa chapisho kuhusiana na mambo ambayo waliweza kumuuliza Bwana Davis Chirchir. Number 1, Ledama Olekina alisema hivi: hii njaa iko bunge lazima iishe. Yaani sasa Adani na agent wake hapa Kenya wanapanga sheria ziandikwe in a manner that benefits him. Then in 2 years time wanazitumia kumaliza Kenya. Angalia PPP Act 2021. It allows for any investor To propose to the government a project, and if the government finds the proposal to meet certain criteria, it's approved without parliament or your input. Sisi kwisha. Yaani Ledama Olekina anatuambia hivi, kule bungeni National Parliament imeweza kuoza, kule ni biashara zinaendelea, wabunge wanapewa pesa ili kuweza kupitisha kitu. Akasema kwamba kuna sheria ambayo iliweza kuundwa kwamba kipindi ambapo kampuni fulani imeweza kuona mradi katika taifa ya Kenya ama katika taifa la Kenya, hiyo kampuni ndio inapeana application kuelekea kwa serikali. Sio eti kwamba sisi wananchi wala wabunge ndio tunaenda kutafuta kampuni. Kampuni peke yake ndio inajitafutia soko, the way Adani iliweza kujitafutia soko, na Adani inapeana kitu kidogo ili waweze kukubaliwa kuingia katika taifa la Kenya. Nitakuwekea hiyo kando uweze kusikiliza. Sisi kwisha. Yaani Adani iliweza kutumia corruption, wakaweza kuongana kwa serikali, wakaweza kuongana kwa macabinet secretaries, wakapitisha hiyo deal ya kuweza kuuza JKIA kuelekea India. Senator Ledama Olekina akaendelea hivi: those defending the Adani deal behaves as if they are going somewhere else. It's like they will no longer live in Kenya. We cannot allow a security area to be handed over to a foreign entity. Suppose they decide to smuggle human parts or drugs using our airport. Mutadu? Or even God forbid, over through the government. Don't grow a big belly such that you can't see your toes. Unasikia venye Ledama Olekina anawaambia? Ledama anasema hivi, hawa viongozi wa akina Osoro, akina Kimani Ichung'wah, akina William Ruto wenye wanatetea Adani iweze kuchukua JKIA kwa miaka 30, wakiwa wanatufunga macho eti kwamba wanataka kuunda huo uwanja wa ndege ukae smart, ni watu ambao wanajifanya eti kwamba hawataweza kuishi hapa nchini Kenya ama watoto wao hawataweza kuishi hapa nchini Kenya. Just imagine JKIA ndio ina control endapo wahalifu terrorist wanaweza wakaingia hapa nchini ama wasiruhusiwe. Just imagine Adani imeweza kupewa uongozi, the corrupt company. Sisi kwisha, the way Mr. Ledama Olekina has said, sisi kwisha, kwa sababu Adani ni corrupt. Watapewa rushwa, Al-Qaeda waingie nchini, Al-Shabaab waingilie nchini, watumalize. I'm just trying to explain so that you can understand. Ledama anatilia shauku hivi, Adani imeweza kupewa uongozi sasa. What about waanze kuuza viungo vya mwili vya binadamu? Wanakuja wanakutoa jicho, wanaenda kuuza. Ama hujui kuna biashara kama hizo? Unauliwa, wanakutoa jicho, wanatoa figo, wanatoa ini, wanaenda kuuza. What about hiyo biashara sasa Adani ikichukua uongozi ianze kufanyika hivyo? Alafu Ledama Olekina akasema what about madawa ya kulevya yaanze kuuzwa hapa nchini, jinsi ambavyo Adani inapitisha madawa ya kulevya katika taifa lao la India. Ama what about Adani sasa ikishachukua hiyo makampuni yenye niliweza kukuelezea hapa nchini ya Mombasa Port ama ukipenda bandari, JKIA, Ketraco, KenGen, alafu na SHIF. What about waweze kuamua kupindua serikali? Sio mimi nilisema, ni Ledama Olekina alisema. What about waamue kupindua serikali? Tutafanya nini? Akaweza kuwaelezea kwamba musije mkaendelea kupata pesa kujaza tumbo zenu mkisahau Kenya itakuwa pabaya. Even the senator from Kisii, the super senator from Kisii, Mr. Onyonka, aliweza kufichua kwenye kikao cha seneti ambacho kilikuwa kinamuhoji Bwana Davis Chirchir kwamba aliyekuwa waziri wa uchukuzi Bwana Kipchumba Murkomen waliweza kupatana na agent mmoja wa Adani upande wa somehow Dubai, wakaweza kubadilishana bahasha. Yaani Bwana Murkomen akaweza kupewa hongo ili kuweza kupropose kampuni ya Adani ichukue uongozi wa JKIA. Ndio maana ninakuambia kwamba Adani iliweza kuhongana ndiposa wakaweza kuchukua uongozi wa JKIA. Sasa hivi wamepewa Ketraco, sasa hivi wamepewa KenGen, sasa hivi wameweza kupewa kampuni nyingine ya Shiv. Tuko na taifa hapa kweli, ladies and gentlemen?
I would like to ask you, you can answer or you can keep the information and answer me before. Chair, I will start with asking the CS. Do you know somebody called Jayesh Saini?
Yes, I do.
Thank you. How do you know him?
I think it's in the health industry.
Thank you.
Yeah.
CS, would I be wrong to say that Mr. Saini is the agent of Adani in Kenya? The answer is yes or no. It's up to you.
I'm not aware.
You're not aware. Are you also aware that meetings that took place in Dubai where this deal was being discussed, Mr. Jayesh Saini was sitting in that meeting with individuals from the Kenyan government, and I will state here that the person who met Mr. Jayesh Saini in Dubai was Honorable Murkomen when he was a minister in the position you are in.
I am not aware.
Without having evidence that I can prove, but I think it's important that I make the statement that in that meeting that money exchanged hands. And Chair, later on, I believe as we continue, these details should be presented to this House.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, huyo ni Seneta Onyonka akielezea kila kitu, akisema kwamba Kipchumba Murkomen aliyekuwa waziri wa uchukuzi ambaye sasa hivi ni waziri wa michezo aliweza kupewa hongo. Money was exchanged. What is exchanging of money? Rushwa. Kumbe watu wanaingia kwa serikali wakiwa maskini, wanaendelea kutajirika. So Kipchumba Murkomen aliyekuwa waziri wa uchukuzi akapewa pesa, akapropose Adani, akasaini agreement na mambo kwisha. And that's why William Ruto aliweza kumchagua Davis Chirchir kukuwa waziri wa uchukuzi kuficha maovu yake Kipchumba Murkomen. But ladies and gentlemen, kuna wale ambao wataniuliza, je, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha wabunge kukataa Adani isipewe usimamizi wa JKIA? JKIA. Number one, it is because of corruption cases. Adani as we speak, hata nyumbani kwao wanatiliwa shauku. Ni watu ambao ni wafisadi, ni watu ambao wanapora ama wanafyonza pesa za wananchi katika taifa ambalo wameenda. I can give you an example. Bangladesh. Waliweza kufyonza taifa la Bangladesh wakamaliza kabisa. Unanielewa? Walifyonza taifa la Bangladesh. Taifa lingine ni Sri Lanka, walimaliza. They are corrupt. Upande wa India, kampuni hii ya Adani ndiyo inafanya nini? Ndiyo inauza madawa ya kulevya. Is that not corruption? So hawa wabunge wanasema hivi, ama hawa maseneta wanasema hivi, endapo Adani itapewa uongozi wa JKIA, madawa ya kulevya yataanza kukuja hapa nchini, pesa za wananchi zitaibwa. And that is why, because of corruption, juzi Bangladesh waliweza kumtoa prime minister mamlakani. Now Prime Minister mpya ambaye ameweza kuingia ameanza kuchunguza Adani kulingana na ile deal ambayo walikuwa wamesaini upande wa Bangladesh, wakaiba pesa, because katika taarifa ambazo ziliweza kutoka Bangladesh zilisema kwamba the interim government led by Mohammad Yunus in Bangladesh has announced plans to review the 2017 power purchase agreement with Adani Limited. The Adani making headlines in Bangladesh, the interim government accused them of operating outside the law and charging higher prices for electricity. Unaona, Bangladesh wanalia kwamba kipindi ambapo Adani ilipoweza kupewa kusimamia electricity upande ule, waliongezea wananchi tokens. So trust me, that one is going to happen in Kenya. Adani wakishikilia Ketraco hivi, Adani wakishikilia KenGen hivi, trust me, save this video for future use. Tokens zitaongezeka bei na hatutakuwa na yule wa kututetea. Mambo yamechemka, mambo yamechemka. Mambo yameweza kuchemka. So wabunge hawa, maseneta hawa wameweza, sio wabunge, maseneta hawa wameweza kukataa Adani isichukue uongozi because of corruption cases. Number 2, the senators have rejected the Adani takeover because they do not trust William Ruto. Hawamwamini Ruto kamwe. And that's why wameweza kukataa Adani isichukue uongozi. Yaweze ikawa kwamba William Ruto ndiye Adani, anataka kuweza kutajirika kutoka kwa uwanja wa ndege. Hizi ni biashara za William Ruto. Kama wanaongwa kuweza kukubali Adani, what next? Number 3, kitu ambacho kimeweza kufanya maseneta kukataa Adani, it is because serikali iliweza kusign deal without a public participation. A public participation hakuna. Wananchi hawakuweza kuhusishwa kipindi ambapo serikali ilikuwa inapeana Adani kuelekea upande wa India. So kulingana na maseneta wao wanasema kwamba endapo JKIA itaweza kupeanwa, sisi kwisha. Madawa yataanza kuuzwa hapa nchini, madawa ya kulevya, tutaanza kuibiwa tukiona, hata viungo vya mwili vya binadamu vitakuwa vinauzwa. What is your take, ladies and gentlemen?